Mimi naitwa ndugu Methusela Steven Gwajima. Ni wachache tu wenye roho ngumu ndio wanaoweza kudiriki kujitokeza na kuliongelea hii swala hadharani. Nafahamu inagharimu maisha, lakini ni jambo la msingi sana maisha yako yapotee katika misingi ya kusimamia ustawi wa nchi yako. Haina maana kuwa Mtanzania, haina maana kuwa mzalendo, na haina maana kuwa kada wa Chama cha Mapinduzi kama mambo ambayo ni muhimu huwezi kuyasemea. It is meaningless, haina maana. Nafahamu pia kwamba yoyote yule anayejitokeza sasa hivi kuunga mkono juhudi hizi ataandamwa tu, ataandamwa, atafuatwa, mengi yatasemwa, lakini ni bora ukasemwa katika hili, lakini ukawa umebaki umetoa picha halisi ya nchi yako. Jina lako litaandikwa kwamba siku moja kada wa Chama cha Mapinduzi Gwajima aliweza kukemea na aliweza kusema neno. Ndugu Makonda atakumbukwa, atakumbukwa na vizazi vyote. Huyu amejitoa muhanga kusimamia hii vita katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa ufupi, awareness ameileta Tanzania. Sasa hivi hata watoto wadogo wanajua madawa ya kulevya ni nini. Wanajua madawa ya kulevya hayafai, biashara hii haifai. Wameshafahamu. Sisemi kwamba kazi ilikuwa haifanyiki, lakini mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Huyu amehamasisha kwa kiasi kikubwa sana. Amehamasisha kwa kiasi kikubwa mno. Ndiyo maana tunaona leo hii anaandamwa kila kona. Kila kona anaandamwa. Mabaya yote yake, mvua ya mawe yote yake. Sasa unaweza ukajiuliza, hawa watu kabla ya Mheshimiwa Makonda kuamua kulivalia hili njuga, kulivalia njuga hili swala la madawa ya kulevya, walikuwa wapi? Hayo madhaifu yake yote walikuwa hawayaoni? Hatusemi kwamba Mheshimiwa Makonda mabaya yake asisemwe, hatusemi hilo. Najua hata mimi leo hapa naongea, najua kesho ya kesho mtasikia yangu mengi. Ni sahihi, mimi ni binadamu. Lakini walikuwa wapi kuyasema hayo? Sitetei, lakini tujiulize Watanzania walikuwa wapi kuyasema yote hayo? Kwa nini baada tu ya kutajwa wameanza kuibuka leo na visingizio vingi, tuhuma nyingi? Walikuwa wapi? Kwa Watanzania ambao ni wapenda maendeleo, ambao ni wazalendo, haya maswali lazima tujiulize. Lakini pamoja na hayo yote, hivi kwa nini sasa wanataka kutuhamisha katika ajenda yetu iliyoko mezani ya kupiga vita madawa ya kulevya? Kwa nini leo sasa ajenda hii inahamishwa kirahisi tu kwa sababu ya eti vyeti? Inahamishwa tu na sisi tunaelekea huko, tunashabikia tu. Lazima tuseme hapana. Lazima tuseme hapana katika hili. Tusiposema hapana, hawa wenzetu hawa watatamba. Na hata tokea tena mtu mwingine mzalendo wa kusimama, kwa sababu ataogopa. Atasema yaliyompata Makonda na mimi nikifanya hivyo atanipata. Lazima tuseme hapana, lazima tukemee. Haiwezekani leo watu sasa wameshasahau hii ajenda. Ajenda imehamishwa kabisa. Badala ya kuongelea ajenda ya madawa ya kulevya, leo tunaongelea vyeti. Fine, hata kama ni vyeti, si wameshasema? Vyombo vya dola vipo, vitachunguza. Kuna tume ya maadili ya watumishi wa umma itachunguza hili swala, itatoa maelezo. Kwa nini leo sasa wametokea watu ambao wao ndo sasa wamegeuka kuwa wasemaji wa serikali, kuwa wasemaji wa mamlaka? Najua siwezi kukwepa ninapoongelea swala hili, siwezi kukwepa kumwongelea ndugu yangu Mchungaji Josephat Gwajima. Hakuna namna nitakwepa kuliongelea hili.
Mimi naitwa Gwajima na yeye anaitwa Gwajima. Kwa hiyo there is no way out kwamba nitakwepa kuongelea hili. Lazima niongelee. Katika hilo mimi nasema Watanzania tumpuze. Watanzania nawaomba sana tumpuze. Na nasema kwa nini tumpuze? Tumpuze kwa sababu hoja zake zimejikita katika mlengo wa kutafuta defense, kutafuta kinga. Umeshatuhumiwa, umeitwa polisi. Hivi kwa nini usisubiri uchunguzwe? Kama wewe huhusiki, si utaambiwa basi. Wameitwa watu wengi, wameenda, wameitikia wito. Kwa nini yeye sasa hili amegeuza kuwa ajenda? Mbaya zaidi imekuwa ni ajenda kanisani. Kwa hiyo kanisa limegeuzwa kuwa kijiwe cha siasa na Watanzania wamekaa kimya, hawasemi. This is no. Lazima tukatae. Lazima tukatae. Kama ana hoja, si aende mahakamani. Mbona mahakamani haendi? Kama anadhani ameonewa, aende mahakamani. Kwa nini anakwepa mahakama? Sasa ameamua kutumia kanisa kama ndo kiunga cha siasa. Kila Jumapili lazima aseme Makonda, Makonda, vyeti, vyeti. Nchi imeshasikia, vyombo vimeshasikia, si viache vifanye kazi. Unataka wewe leo huyu ndio ugeuke kuwa hakimu, ndio uwe polisi, ndio uwe mpelelezi, ndio utoe hukumu. Kuna pressure gani? Nani anayemsukuma Gwajima? Kuna kundi gani nyuma yake? Hivi ni Gwajima mchungaji yeye tu peke yake? Haya ni maswali ya kujiuliza. Nani aliye nyuma ya mchungaji Gwajima? Ni kundi gani ambalo liko nyuma yake? Sasa mimi namwambia hivi, aache kutumika. Yeye mwenyewe ameshasema, amemaliza. Kuendelea kutoa hili, kuendelea kulalamika, Watanzania wataamini kwamba anatumika. Hivi kama huuzi madawa ya kulevya, kama hutumii, kama huna mtandao huo, kwa nini unaendelea kupiga makelele? Vyombo vya dola vina haki ya kumuita mtu yoyote yule. Ukiitwa, itikia wito. Kama huhusiki na hiyo biashara, sutaachiwa. Utakuwa cleared. Sasa kwa nini unaendeleza ajenda ambayo tayari ulishaisema? Halafu Watanzania tumenyamaza tu, kila mtu asivyo anaogopa kusema. Watu wananungunika chini kwa chini, lakini hawezi kutoka na kusema. Sasa mimi sio wa namna hiyo, mimi sio wa hivyo. Mimi ni mzalendo, mimi ni Mtanzania, ni mkazi wa Dar es Salaam, lakini pia kama kada wa Chama cha Mapinduzi, chama ambacho ni chama tawala, siwezi kukaa kimya. Siwezi kukaa kimya. Mchungaji Gwajima anamwona Makonda kama Makonda, lakini hamuoni Makonda kama mkuu wa mkoa. Ameelekeza vita yake sasa kwa Makonda kama Makonda. Kumbuka huyu ni mteule wa rais. Mkuu wa mkoa ni taasisi. Hasa leo unahamisha vita ya mambo binafsi. Mara helikopta, helikopta. Helikopta kitu gani? Unajua huyu ni mkubwa kwa kuzaliwa, ni kaka yangu. Ni mtoto wa baba yangu mkubwa. Na sisi wengine ni wadogo. Tunapaswa kujifunza mema kutoka kwake. Ndio maana nasema serikali na yenyewe imemlea sana huyu bwana. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani anapaswa aliangalie hili. Mimi sisemi kwamba kanisa lake lifungwe, lakini ni muhimu ikaangalia. Hatuwezi kugeuza kanisa leo kuwa kijiwe cha siasa. Haiwezekani. Nchi gani hii? Haiwezekani hii ikawa hivyo. Lazima hili likemewe kwa nguvu zote na vyombo vya dola lazima. Kwa hiyo ndugu wanahabari, nimeona niwaite niwaeleze haya kwamba watu wote sasa wanaojifanya kupinga hii vita na kumpinga Mheshimiwa Paulo Makonda wanakuja na historia ndefu ya mambo ya watu. Nao sasa tuwaulize kama Watanzania walikuwa hawaelewi, sasa waelewe. Kwa hiyo mimi nimeona siwezi kuwa mnafiki, acha historia iandike kwamba siku moja mimi Gwajima, kada wa Chama cha Mapinduzi, niliamua kusema ukweli juu ya tabia na mienendo ya huyu mchungaji. Lazima watu wapate mashaka mienendo yako, unavyoishi, matendo yako yanaashiria nini? Yawezekana hufanyi biashara hizi, lakini matendo yako Mienendo yako inaashiria hiyo.